الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، حمدا يليق بجلال ربوبيته وكبرياء ديموميته وعزة قدمه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، ربي فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله عدنا والعود أحمد. Twazidi kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala katika neema ambazo wala in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, neema ni nyingi kathira, yatutosha kusema alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'mati alislam, alhamdulillah ala hadhihi ni'ma. Fanasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yahfadha hadhihi ni'ma min az-zawal. Mwenyezi Mungu ahifadhi neema ya ukhuwa, neema ya al-ihya baina al-maghrib wal-isha. Naam, mwezi takriban ambapo hatujakutana katika darasa la fiqhu Shafi'i kwa sababu alizozieleza mzee wetu Sheikh Ismail Hassan. Alhamdulillah, tulipata bahati, tumekwenda katika ardhi takatifu kufanya ibada ya haji. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie ibada yetu ya haji, na tunawaombea vile vile nyote ambao hamkufanikiwa, Mwenyezi Mungu awafanikishe katika mwaka unaokuja mwende, na kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ighfir lilhaj wa man istaghfara lahu alhaj, Mwenyezi Mungu amsamehe alhaj na yule atakayeombewa msamaha na alhaj. Kwa hivyo tumewaombea mazuri na Mola tusamehe sisi na nyinyi. Darasa tulikuwa na mukaddima ambao nilisema itakuwa ni muhimu tuwe na vipindi viwili vitakavyotufungulia mlango wa kufahamu darasa letu hili ambalo litakuwa kila lailati sabt. Katika lugha ya Kiarabu ikifika magharibi siku ishabadilika. Kwa hivyo leo tayari ni lailatu sabt, lakini katika lugha ya Kiswahili na Kizungu it's Friday night. Kwa hivyo bado tuko Friday, lakini Friday walipoadhini muadhin khalas, tumeingia katika lailatu sabt. Kwa hivyo lailatu sabt, kila lailatu sabt tutakuwa tuna darasa ambalo tutasoma fiqhu al-Imam Shafi'i. Tuna maswali tuliyapata katika darasa tuliotangulia, napenda kuyafafanua insha Allah taala, na pia tutaeleza mukhtasar ya nini yamaanisha alfiqh. Tulieleza sisi alfiqhu hiya ma'rifatu ahkami alshar'iyya alamaliya biadillatiha altafsiliya, au kama wanavyoeleza baadhi bitariqatiha alijtihad. Yani maneno nitayazima, ni mustalahat, misamiati ambao nitaomba muniazime, kisha baadaye atatusaidia baadaye.
Na tukafahamu kuwa madhahib ni manne. Tulieleza kuna madhhab ya Sayyidina Abu Hanifa ambayo kwamba ni madhhabu al-Ahnaf, tuna madhhab ya al-Imamu Malik, tuna madhhab ya al-Imamu Shafi'i, na vile vile tuna madhhab ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Lakini madhhab ya Ahlu Sunnati wal Jamaa haibaki tu katika hawa wanne. Kuna madhehebu mengine ya Ahlu Sunnati wal Jamaa ambao sio madhehebu haya manne, lakini hayakupata wa kuifanyia kazi na kutangazwa kama zilivyotangazwa hizi madhehebu nne. Na kukaja swali nzuri moja katika wazee wangu, nafikiri yuko hapa. Swali lilikuwa nzuri, na swali lenyewe tukilijenga ni kuwa limadha al-ikhtilaf, kwa nini kupatikana ikhtilaf? Hawa ni wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad, wamesoma wakitoka, limadha yakhtalifun, limadha al-ikhtilaf? Taban hili swali ni nzuri na lahitajia jawabu nzuri, kwa sababu ikiwa itapokewa kwa mikono sio sahihi, utakuja kuona kuna baadhi ya tayarat wanaosema sisi ni la madhhabia. Wanapoona ile ikhtilaf ni tatizo kwao, wanasema sisi ni almuslimuna la nantami ila almadhhab, na rubama hiya kalimatu haqqin urida biha albatil. Yaweza kuwa hayo madai ni ya kweli, lakini nyuma ya pazia kuna mengi machafu ambayo sio sahihi. Na haya pengine kwa safari yetu ya kufahamu fiqhi tutaweza kupambanua katika almustaqbal. Tayib, limadha alikhtilaf? Na pengine niulize swali kabla sijaanza kujibu. Sote kullukum min Adam wa Adamu min turab, sote sisi tunaitwa wana wa Adamu. Wa Adamu min turab, na Sayyidina Adam amefinyangwa kutokamana na udongo. Sasa swali, nani anayezungumza lugha ya Sayyidina Adam katika sisi? Kuna ikhtilafu lughat, lugha ni nyingi. Ni nani anayezungumza lugha ya baba kihakika? Ikiwa tutakubaliana kuna ikhtilaf katika lugha, basi kuna ihtimal, kuna possibilities hata rangi zetu zikawa tofauti. Na ndio tukaja kujiona pia kuna huyu mweupe mweupe pepepe, utakuja mwingine mashallah kina sisi weusi tititi, tunakhtilafiana hakadha, lakini hakuna hata mmoja anayekataa kuwa sisi si watoto wa nani? Wa Adam. Tamam, kumekuja ideology zingine si sahihi ambazo zimepenya hata katika ulum, katika science, katika ilmu. Kama kwa mfano fikra za yule bwana aliposema kuwa human being is coming from an ape. Sisi tunatokamana na mnyama gorila, ndio asili yetu, lakini akatutukana sisi wa Afrika. Akasema ile gorila ilipoanza kugrow kwanza alikuwa Mwafrika, sababu bado ni stupid. Kisha alipokuwa sasa ndio fikra zake zimekuwa nzuri zaidi, akawa mzungu. Ni fikra inayosomwa katika university na ni fikra Waislamu wengine wamepokea. Taban, alhamdulillah, leo elimu yenyewe inapingana na fikra na ideolojia hii ambayo kwamba imeazimwa na ni fikra ya ilhad. Mwenyezi Mungu anatueleza inna mathala Isa kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Sayyidina Adam ametokamana na udongo kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala haiwi ni sawa kwa mwanadamu anayeamini Qur'ani, anayeamini hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, imjie mawazo kuwa mwanadamu hatokamani na Adam alayhi as-salatu wassalam. Kwa hivyo hadhihi lughat, ikhtilafu lughat rahma. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Mwenyezi Mungu amezungumza katika Qur'ani, tumewajaalia nyinyi ni mataifa na makabila tofauti tofauti, Litaarafu, ajulikane huyu anatoka katika qaratul Ifriqiya, hadha min sharq Ifriqiya, hadha min janub Ifriqiya, hadha min, huyu anatoka katika South Africa, North Africa, huyu anatoka Asia, huyu anatoka, litaarafu. Kwa hivyo hapa ikhtilafu rahma, ili tuweze kujuana huyu anatoka wapi, huyu anakwenda wapi. Na maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Qur'an al-Karim, Suratu Hud. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utendakazi wake angelitaka, angelifanya umma huu wote katika ulimwengu ni ummatan wahida, ni umma mmoja. Ikhtalafa almufassiruna fi tafsiri hadhihi alaya. Wengine wanasema ummatan wahida bimaana ala dinin wahid, wangekuwa katika dini moja. Walau shaa rabbuk, lau angelitaka hilo Mola Subhanahu wa Ta'ala angewalifanya watu wote wawe katika dini moja. Wengine wakasema ni fikra, ikhtilafu za afkar, wewe fikra yako tofauti na fikra ya yule ni tofauti, na penginepo nyote mko sawa. Kama yule mmoja amechora namba 6 upande huu wangu na akachora namba 6 upande wa yule bwana. Sasa yule aloketi pale akiangalia namba yangu anaona 9, yuko sawa, na mimi nikiona namba yake naiona 9 na niko sawa, lakini fil hakika ni namba 6 na kwake ni 6, na pia maono yake na maono yangu yako sawa. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na akampa uhuru wa kufikiria. Lakini fikra ile, nafikiri niliwahi kuzungumza katika The Signs of the Hour, fikra yoyote utakayokuwa nayo lazima iwe na irtibat bilwahi. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Na hii iqra imetajwa iqra biduni maf'ul. Katika lugha ya Kiarabu ukisema soma bila kusema usome kitu gani, ina maana nimekufungulia mlango wa kusoma chochote. Nadamu sikukwambia soma kitu gani. Haikuja iqra at-tauhid, lam yaqul dhalik. Iqra al-falsafa, lam yaqul dhalik. Iqra mutlaqan, soma, lakini bishart bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa bongo lako litakapotembea, elimu yako itakapopanuka, lazima ile elimu iwe ina mafungamano na wahi. Hii ndio sharti tuliowekewa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikhtalafna fi tafkir, tumetofautiana katika kufikiria. Ikhtalafna fi tadbir, tumekhtalifiana katika mipango. Hata kumfikia Mola Subhanahu wa Ta'ala pia kadhalika ikhtalafna katika njia, kama wanavyozungumza almadhahib allati tusiluna ila Allah kathira kaadadi anfas. Anasema zile njia za kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi sana, kama idadi za nafsi za watu. Kama vile watu walivyokuwa wengi katika ulimwengu, basi na zile njia za kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi. Lakini kama anavyozungumza mshair, wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min albahri au rashfan min ad-diyan. Wote hawa ambao kwamba wamekhtalifiana katika kufika kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wote wamekunywa maji kutoka katika birika na maji matamu ya Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam. Kila mmoja akaenda kusifia kulingana na hali yake alivyopokea. Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala anasajili katika Qur'ani, katika suratu Hud, kuwa walau shaa rabbuka laja'alahum ummatan wahidatan wala yazaluna mukhtalifin. Haya maneno yasikizeni vizuri. Lau Mola Subhanahu wa Ta'ala angelitaka, angelifanya umma wanadamu wote wawe katika njia moja, yani fikra zao moja, rangi zao moja, lugha yao moja, kufikiria kwao moja, yani ni hivyo tu, ni straight. Akiambiwa 1 times 1 is 1, akiambiwa 10 times 10 akili yake ishapasuka, kwa sababu mfumo wake ni moja peke yake. Lakini pengine system yako na mfumo wako ni tofauti, na mfumo wa huyu ni tofauti. Wala yazaluna mukhtalifin, na hawatoacha wanadamu ni wenye kutofautiana. Walidhalika khalaqahum. Qur'ani ina taabiri ya ajib sana. Walidhalika khalaqahum, moja katika mufassirina ambao ndo sayyidul mufassirin al-Imamu Ibn Jarir Tabari, na ni wengi katika mufassirin. Huyo al-Imam Ibn Jarir Tabari yu'tabar inda ahli sunnati wal jamaa kama sayyidul mufassirin, yani mabana ambao waitafsiri Qur'ani, yani wale wanaozungumza asahu tafasir, zile tafsiri ambazo kwamba ni sahihi, kama alivyozungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, anasema al-Imamu Ibn Jarir Tabari, na ni katika ulama ahlu sunnati wal jamaa, anasema walidhalika khalaqahum. Hapa kuna maneno mawili. Neno la kwanza ni kuwa mukhtalifin, kuna neno la ikhtilaf, kuwa sisi vyovyote tutakavyoishi lazima tutafautiana. Kuna tamko la ikhtilaf. Kisha kuna tamko lingine, illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Kuna na wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewamiminia rahma. Hii ni tafsiri pia yatakikana iangaliwe kwa upana. Je, wale ambao kwamba wamepewa rahma na Mola ndio hawatokuwa na ikhtilaf? Kuna baadhi ya wanazuoni wanasema naam, illa man rahima rabbuk, yani kuwa wale ambao kwamba hawatokuwa na ikhtilaf ni wale waliopewa rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ngoja nikupe ajabu, hadha al-ikhtilaf yapatikana hata kwa malaika. Kuna ikhtilaf hata kwa malaika, malaika walosifiwa na Qur'an, la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hunaka al-ikhtilaf baina al-malaika. Kuna malaika ambao kwamba mashallah ibada yao ni qiyaman, la yujadu al-i'tidal wala ruku wala sujud, hakadha wao ibada yao ni qiyaman. Kuna wengine fi sujud, kuna wengine fi ruku, wa hakadha, min munthu an khalaqahum Allah subhanahu wa ta'ala. Tangu Mola subhanahu wa ta'ala alipowaumba ibada zao ziko tofauti. Kuna huyu ibada yake ni alqiyam ila qiyami saa, mpaka yaumul qiyam. Yeye ibada yake tu Allahu akbar, hajui kurukuu wala i'tidal ila qiyami saa. Kuna wengine rakiun, kuna wengine sajidun ila qiyami saa. Kwa hivyo utakuja kuona pia ni sifa iko katika hawa mabana ambao kwamba ni muqaddasa arwahuhum, na la yaasuna Allah ma yu'marun wa yaf'aluna ma yu'marun. La yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Na aya nyingine ambayo iko katika suratu Sad inahakikisha ikhtilaf inayopatikana katika malaika. Haya ni maneno nayajenga ili kuweza kujibu lile swali ambalo lilikuwa ni fupi, lakini lahitajia taabir ndefu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ma kana li min ilmin bil mala'il a'la id yakhtasimun. Aya hii katika suratu Sad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza na Mtume Muhammad anatueleza, ma kana li min ilmin, mimi sikujua, bil mala'il a'la, kujua habari za al mala'il a'la bimaana al malaika wanaoishi mbinguni. Hali yao ilikuwa ni ipi? Idh yakhtasimun. Idh yakhtasimun bimaana al-ikhtilaf, yani lafdhi imekuja katika Qur'an. Kwa hivyo hawa malaika walikhtalifiana katika jambo gani? Pia ikhtalafa alulama, wanazuoni wametafsiri tofauti tofauti. Baadhi wanasema ni wakati Sayyiduna Adam alayhi salam alipokuwa yuaumbwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa, madha qala almalaika? Qalat almalaika ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Hii ni katika kauli moja ambayo imechukuliwa kwa malaika walisema, ya Rabbi atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kwa hivyo ni moja katika hali ya kuonyesha kuliko kuna ikhtilafu baina almalaika. Hii ni moja katika tafasiri wanazungumza baadhi ya wanazuoni. Tafsiri nyingine ambayo Al-Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake anasema, saalani rabbi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saalani rabbi ya Muhammad fima ikhtasama al-mala'u al-a'la, ni ikhtilafi gani iliyopatikana kwa malaika? Qultu, akasema Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam, al-kaffaratu wad-darajat. Asikize ya maneno vizuri. Al-kaffarat ni yale mambo ambayo yanafuta sana madhambi. Wadarajat ni zile daraja wanazozipata wale wanaofanya ibada. Kwa hivyo walitofautiana hawa malaika katika suala la alkafarat wadarajat. Alkafarat kama wanavyozungumza na hadithi iko wazi, nasema qultu alkafarat almashi ala alaqdami ila aljamaat. Alkafarat ni yule mtu anayetoka kwa miguu anaelekea kwa sababu ya kutekeleza ibada za swala za jamaa. Kwa hivyo kila hatua anayoichukua anaandikiwa, anafutiwa dhambi. Kila hatua anayoichukua anafutiwa dhambi. Na hii nyingine ambayo kama ni ad-darajat, amesema Bwana Muhammad alayhi salatu wasallam, manake ni ifsha'u salam wa it'amu ta'am, ni kueneza Uislamu amani, wa it'amu ta'am was-sala bil-layli wan-nasu niyam, na kuswali usiku ile hali watu wamelala. Haya ndio wanayoyazungumza ulama na mufassirun katika suala la ikhtilaf. Lakini swali hapa, walipokhtalifiana malaika kulipatikana matusi mbinguni? La. Kulipatikana kupeana majina ya kiajabu? La. Kwa hivyo walidhalika khalaqahum mukhtalifin illa man rahima rabbuk, walidhalika khalaqahum, hivi ndivyo walivyoumbwa viumbe, lazima wakhtalifiane. Ukishajua mimi nina ikhtilafu na mwenzangu katika rangi, mtatukanana. Wanasema kindly respect my color, with respect. Kindly respect my language, kindly respect my region. Kwa hivyo kuna ikhtilafu, lakini hizi ikhtilafu maala adab. Kwa nini msemo huu usipatikane katika tadayun kwetu? Kwa nini kusipatikane katika tadayun kwetu? Madamu mtu wametofautiana naye kiilmu, watu wametofautiana katika suala la kiilmu, lazima tupeane respect, lazima tuheshimiane. Na hapa ndipo wanaozungumza wanazuoni al-adab ma al-ikhtilaf au al-adab fil ikhtilaf, kupatikane respect na heshima wakati watu wanapotofautiana. Naam, hawa ni malaika mashaallah, ambao kwamba wana kadasa kubwa sana, watakatifu. Ala anbiya, pia kuna aya zaonyesha manabii walikhtalifiana. Msome Sayyidina Daud na Suleiman wamekhtalifiana katika mahakama, katika koti, huwa ametoa fatwa na huwa ametoa fatwa mbili tofauti. Sayyidina Suleiman na Sayyidina Daud walipigana. Hawa pia ni anbiya. Kwa hivyo ikhtilafu ipo katika system yetu. Haya, tuje kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika vita vya Khaibar. Tumetaja sisi katika khutbatul Jumaa, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameingia Madina, alhamdulillah, na tumepata masomo mengi. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba yalikuwa ni bora ni fathi al-Khaibar, kuikonka ile Khaibar. Lakini walipomalizana na Khaibar kwa kisa kirefu, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anaona masahaba kila mmoja amewacha upanga wake, basi tushamaliza sisi jihad. Anateremka Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam, anamwambia ya Rasulullah, qul li ashabik man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir Fala yusalliyanna al-asra illa ila Bani Quraidha. Waambia jamaa bado vita vijamalizika. Kuna Banu Quraidha walikuwa na mithaq, walikuwa na treaty, kuna mkataba wa makubaliano na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wamevunja makubaliano yao. Kwa hivyo lazima twende tukawafundishe. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote anayemwamini Mola na mtume wake na siku ya Kiyama, asiswali alasiri mpaka kwa Bani Quraidha. Haya, sahaba chukua mipanga yao, ni amri imetoka kwa Bwana Muhammad, safari imeanza. Ikafika al-asr, wakiangalia ule muda mahali wamefikiwa na salatul asr mpaka kufika kwa Bani Quraidha, asri itakuwa imetoka. Na sisi tunajua a'dhar ta'khiri sala, tunazijua a'dharu ta'khiri sala zipo hapa, hawaoni wao udhur min a'dhari ta'khiri sala. Kwa nini sisi tucheleweshe salatul asr? Kwanza hakuna madhehebu inayozungumza tastatiu an tajmaa baina al-asr wal maghrib, ma hunaka al-madhhab, hakuna madhehebu isipokuwa madhehebu ya hawa masahaba, na madhehebu yote manne hayakubali hayo isipokuwa katika madhhabi ya hawa masahaba. Masahaba akasema istannu, subirini kidogo. Mwenda wapi? Tunaenda katika Banu Quraidha. Jamaa, time. Haya, kwa nini mnatuzuia sisi kutekeleza ahadi ya Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam? Akasema kuna kauli ya Mwenyezi Mungu nzito katika Qur'an, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Makumbuka mzee wangu alikuwa ameketi hapa na akataja maneno yake, kitaban mawquta, mawquta, mawquta. Haya ni maneno yako katika masahaba, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Hatuna udhuru wa kisheria sisi tukose kusali salatul asr. Masahaba akasema naam, hiyo ni aya, na aya hakuna aya dhaifu na sahihi, aya ni sahihi. Lakini la, maneno ya Bwana Muhammad, tutamvunja Bwana Muhammad. Waliyahdhari alladhina yukhalifuna an, chukueni tahadhari wale ambao kwamba wanakhalifu amri ya Bwana Muhammad, nao wametoa aya. Sasa kukapasuka sehemu mbili, sisi tutaswali, wengine wakasema la, hatutoswali. Lakini angalia ikhtilaf katika mafahimu, si ikhtilaf katika qulub. Hawa wengine wakuambia nyinyi ni tariku sala, kwa sababu iko katika riwaya tariku sala ni kafir. Ingelikuwa hawa wakawapiga wao wakawaua, akasema la la la, ikhtilafna, nyinyi mnao hoja na sisi vile vile tunao hoja, lakini alhakimu man Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakaswali alasiri waloswali kwa wakati. Hawa wengine hakikatan walipofika katika Banu Quraidha hawakuwahi salatul asri kwa wakati. Sasa hawa wanawaona wamekosea, na hawa vile vile waambia na nyinyi pia mmekosea, mmekhalifu neno la Bwana Muhammad, nyinyi mmemkhalifu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakirudi kwa Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, Mtume anatabasamu. Allah aona madamu ikhtilafi yao haikuwa ikhtilafu alqulub, madamu hawa hawakunyenyua matusi kuwatukana, wala hawakunyenyua mapanga kuwaua, wala kunyenyua jambo lolote kuwaudhi hao, kwa sababu ikhtalafu fil amr. Akasema kullukum asabtum, nyote mmepata. Hawa wamepata kauli ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hawa wamepata kwa sababu ni amri ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ikhtilaf, ikhwani fillah, ipo na itaendelea. Walidhalika khalaqahum ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Nitawapa kisa kimoja cha kufurahisha, alafu tuingie katika maudhui yetu. Kwa hivyo hapa ndipo mahali at least tuweza tukafahamu ikhtilaf ipo, lakini ikhtilaf maa ilm, tusikhtalifiane maa jahal. Na ikhtilafu zetu madamu za dini tusiziweke katika moyo tukamtoa mtu katika Uislamu bila hujja, tukamtukana mtu ni fasik bila hujja. In jaakum naba'un qul ya ayyuhalladhina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, na katika qiraa fathabbitu, fatathabbatu.
Mkiletewa habari ambazo ni habari zinaweza kuleta tafrika, zinaweza kuleta umoja wenu ukavunjika, fatabayanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Na kuna kisa, huyu ni sahaba alochaguliwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuwa ni katika jubatu zaka. Jubatu zaka ni kuwa ikifika alhaul, ashajua fulani amefikisha nisab, fulani amefikisha kiwango cha kutoa zaka. Kwa hivyo yeye anao list. Tumeeleza hapa strategy ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo anajua fulani ni mwanabiashara, fulani ni maskini, fulani ni mtu wa kati na kati. Kwa hivyo fulani lazima atoe zakatul mal na kiwango chake ni kadhaa. Kwa hivyo kuna watu wanaojulikana kama jubatu zaka, na huyu pia alipewa jukumu hili, lakini akatumwa kwa watu waliosilimu. Lakini kabla ya kusilimu kwao na yeye kusilimu, kulikuwa kuna hisabat kidogo, kulikuwa wana hisam, walikuwa na utesi. Kwa hivyo wale mabana waliposikia sahaba wa Bwana Mtume Muhammad ametumwa kuja kuchukua zaka, walitoka kwa shangwe, wanataka kumwona sahaba tu Rasulillah. Yeye alipoona timu imekuwa kubwa, akasema hawa mabwana hawataki kunipa zaka, hawa wanataka kulipa kisasi kile kabla sisi hatujasilimu. Akatuma barua iende kwa Mtume Muhammad, ya Rasulullah, almadad, nataka ulinzi, nataka usaidizi wa jeshi, hawa mabana nia yao ni mbaya. Yeye ni fikra tu imemjia, mahesabu za zamani. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akatoa jeshi, lazima muhami. Kwa nini wale wanakataa kutoa zaka? Lakini kabla ya hili jambo tujue kuna jambo gani linaloendelea. Ukienda kuuliza mbona mmetoka wengi, sema tumekuja kumlaki sahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Mimi niliona umekuja kunishambulia mimi. Ndio ikateremka hiyo aya, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Elimu, fahamu kwanza, elewa misingi sawa sawa, kisha ukihukumu hukumu ala ilmu. Na hapa nimetaja juzi kuwa nitapiga mfano tu, ni mfano tu, Mungu asijalie. Bridge iliyoko katikati ya South B na South C, wameonekana watu wa South B wamekuja paka katika bridge na watu wa South C wamekuja paka katika bridge, wanapigana vita vikubwa, watu wamemwaga damu, nafsi zimepotea, yoyote anaingia tu upigana vita. Kauliza, nyinyi mwapigana kwa nini? Ah, sijui, mimi nimeona watu wapigana, mimi nimeingia, lazima nitetee watu wa nyumbani. Basi subirini kwanza, tujue kwanza lubul maudhu ni nini, chanzo cha vita, kisha baadaye kama ni hakika tunafaa kupigana tupiganeni. Mmoja alobakia ndiye anajua habari. Mimi ninavyokumbuka, kuna fulani wa kutoka South B amekuja amepigwa kofi na mtu wa South C. Familia yake haikukubali, wakatoka familia wakaenda paka South C, wakampiga kofi yule bwana alompiga bwana wa South B. Familia haikukubali, ikatoka familia huku ashakwenda ashachukua kabila na kabila na kabila. Haya, anaulizwa, wewe kwa nini ulimpiga kofi huyu? Asema mimi nina paka na paka wangu, paka nimemlea, amemlisha vizuri, akaja mbwa kutoka South B. Mbwa huyo hana adabu, akaja akamshtua yule paka wangu. Unajua siku hizi kuna rights za animals, si yoyote tukienda ukisema pale, ukipatana na mbwa ukasema we shauri yako, unaweza kufungwa. Bismillah. Sasa mimi nikakasirika, nikamfukuza yule mbwa mpaka South C. Yule mwenye mbwa akaniona, akaja na bakora lake mpaka South B. Wewe fanya adabu yako, akanigusa mimi pua langu. Jamaa nyumbani hawakukubali, utamfonyesha mnyonge mtoto wetu vipi? Wakakimbizana mpaka South C, nao wakamgusa pua lake. Jamaa huko hawakukubali, wakishtuka South B na South B watu wanapigana na hawajui chanzo kimeanza wapi. Ikhtilafu yatoka wapi? Takutajia Malmah, moja katika ishara inayozungumzwa na baadhi ya wanazuoni, asema aliingia mtu msikitini akaiba, kisha huyo akashika njia kenda zake. Akaulizwa mtu wa kwanza, ulimuona alochukua saa msikitini? Naye nilimuona. Yuko vipi? Ni mtu mzima. Nilomuona ni mtu mzima, mtu ana nguvu zake, mkubwa wangu amekwenda akachukua saa akashika njia akaenda zake. Alikata kona gani? Alikata katika msikiti pale, huyo akashika njia akaenda zake. Akifika pale akapatana na mtu. Umemwona bana amepita hapa? Eh, nimemwona. Amebeba nini? Amebeba saa. Yuko vipi? Ah, mtoto mdogo sana. Wale ametuambia mtu mzima, wale ametuambia mtoto mdogo. Okay, sawa, haidhuru. Mtoto mdogo amekata kona gani? Amekata kona fulani pale, huyo ameenda zake. Jamaa wakashika njia, akafika kule, akapaona, umemwona mtu amepita hapa ameshika saa. Naam, yuko vipi? Ni mtu makamu, si mtu mdogo, si mtu mkubwa. Sasa ukichukulia hichi kisa kwa vile nilivyoeleza, wewe mwenyewe utasema hawa watu wote washatupoteza, lakini kila mmoja na taabiri yake. Yule wa msikitini alipomuona ni mtoto mdogo, alimuona mtu mzima. Mtoto wa miaka 5 hapa amemuona msikitini, mtu mzima amechukua saa, ameshika njia akaenda zake. Yule aliyomuona kwenye kona ni mtu mzima, amemuona kijana wa miaka 18, kijana mdogo, mtoto mdogo sana nimemuona hapa. Kwa hivyo lazima uangalie pia amar ya wale walopokea. Huyu alopokea umri wake ni upi mpaka akastahiki kumwita mtoto mdogo, na yule alosema ni marika ni mtu rika lake, age mate wake, au si mtu mkubwa si mtu mdogo, ni marika, mtu wa rika lake. Hapa ndipo mahali panakuja al-ikhtilaf. Madamu ikhtilaf yenyewe ni ikhtilaf imejengewa katika ilmu, ni jambo ambalo linakubaliwa katika sheria, na ndio maana ukaja kaona katika masahaba wamekhtalifiana. Hicho ni kisa kimoja nimekieleza, na maimamu hawa wamekhtalifiana na visa ni vingi. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba tumekhtalifiana ndani yake ni kama kwa mfano Bismillahir Rahmanir Rahim katika sala. Bismillahir Rahmanir Rahim katika baadhi ya qurra, unajua sisi tunasoma Qur'ani, qiraa tunachokisoma biriwayati Hafsin an Asim. Hii tunasoma hapa biriwayati Hafsin an Asim. Riwaya ya Hafs an Asim, Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya katika suratul Fatiha. Haya maneno nisikizeni vizuri sana. Sisi mara nyingine tunateta kwa vitu kwa hakika hazina misingi. Nisikizeni kwa uzuri sana. Na ikawa madhhab ya al-Imamu Shafi'i na madhhab ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbal wote waamini kuwa Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya min ayati surati al-Fatiha. Kwa hivyo imepasuka mara mbili. Al-Imamu Malik haoni bismillah ni katika suratul Fatiha, wala sio sunna kuisoma, wala hata kisiri haufai kuisoma katika madhhab ya Imam Malik. Kwa hivyo wale watakwenda pengine West Africa watapambana na watu, Allahu Akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Ukiangalia hakuna gap ya bismillahir rahmanir rahim. Ikhtalafa alulama. Ukija kwa al Ahnaf, ndugu zetu wako hapa kutoka India, Mwenyezi Mungu awajaze khair, wamekuja dawa. Hawa wengi ni katika madhhab ya Imamu Abu Hanifa. Abu Hanifa ni mwanachuoni mkubwa sana, anazungumza baadhi ya ulama, alfuqahau iyalun ala Abi Hanifa. Hawa wanazuoni wa fiqhi wote ni watoto wadogo sana kwa madhhab ya ilmu waliokuwa nao alimamu Abu Hanifa. Ikhtalafu lakin maa aladab. Sasa alimamu Shafi ambao tutakuja kumweleza leo kwa kila ikhtisar, Alimamu Shafi'i kwake bismillah ni aya katika suratul Fatiha. Alimamu Malik amezaliwa Gaza, Falastini, mwaka wa 150 Hijria. Meshika hiyo hesabu. Amezaliwa Falastini mwaka wa 150 Hijria. Mwaka huu Ndio mwaka aliofariki al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa. Hata wanazungumza baadhi ya wanazuoni, mata al-imam wa wulida al-imam, amefariki al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa, akazaliwa al-Imamu ash-Shafi'i. Kwa hivyo hawakuonana hapa, lakini al-Imamu Shafi'i, na hapa pengine niwapongeze single parents, hususan kina mama, walikuwa na dori kubwa sana katika kujenga mujtama. Sisi madhehebu, mfano leo wanaojigamba na madhhabi ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, alikuwa ni rajulun yatim, baba yake ashafariki. Alimamu Shafi amezaliwa Gaza, baba yake ashafariki. Waloshughulika katika ilmu ya kuwanywesha hawa watoto ni wazazi wao wa kike. Mama yake alipokuwa tayari ashaona it's a project, it's a project. Alimamu Shafi'i kwake ni project liyakuna imaman lihadhihi al-umma fi almustaqbal. Alitoka Gaza akaenda naye Makka, na kwa sababu alimamu Shafi'i sanadi yake ya kizazi ni Al-Quraish, na hata kuna baadhi za riwaya kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametoa bishara kuwa katika zama fulani atakuja imam ambaye kwamba atakuwa anatokamana na Makureishi. Na hapa pia niwaeleze, ukiangalia al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu al-Bukhari, al-Imamu Muslim, hawa wanazuoni wengi si Waarabu, wengi hawa si Waarabu, Waarabu ni wachache sana. Na hii inaonyesha hata wewe unao nafasi katika dini ya Uislamu, hata kama si Mwarabu, unaweza kuwa ni mwenye kutegemewa katika ilmu na katika dini. Almuhimu, huyu mama akamchukua mtoto wake akaenda naye. Shikeni hii sehemu naitaka muhimu, msichukue historia alafu mkasahau tuko sehemu gani. Akaja naye Makka. Katika miaka ya 7 Alimamu Shafii tayari hashahifadhi Qur'an. Bidii ya mama, angalia majuhudi ya huyu mama, amemsomesha mwanawe Qur'an al-Karim, ashahifadhi katika umri wa miaka 7. Mahir, tunadhini nina dakika ngapi? Shafika. Tusikie adhana alafu inshallah. Amin. Al-Imam Shafi'i katika umri wa miaka 2 akachukuliwa na mamake Makka. Lengo ni kwanza kuelewa lugha, lahaja ya Kiarabu fasaha katika ardhi ya Makka. Sasa hivi Makka lilasaf ni nadra sana upambane na mtu anazungumza lugha ya Kiarabu fasaha, kwa sababu ni mahala pa biashara. Sasa utapata huyu ni Mbangali, huyu Msomali, huyu kadha wa kadha, lugha zimekuwa kharbata kharbata. Hata sasa ukienda kununua mahali kitu naulizwa anta maalum, anta maalum. Lugha ya Kiarabu imechanganyika kwa sababu ni saha tijaria, saha inapokea watu mbalimbali, na ndio hata katika tarikhi wanasema Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam kupelekwa kwenda kusoma ama kunyonyeshwa kule sehemu za Taif ilikuwa pia ni kuhifadhi ile lahja na fasaha aliokuwa nao. Almuhim, ilikuwa bado haijaharibika sana Maka hivyo, na Maka mpaka sasa ni muqaddasa, ni mahala patukufu alhamdulillah. Kwa yule anataka ilmu anaweza kupata njia zake za kisawasawa na akapata ilmu. Miaka 7 ameifahamu na amehifadhi Qur'an. Miaka 10 amehifadhi Muwatta lilimam Malik. Al-Imam Malik wakati huo ni al-Imamu Dar al-Hijra, yuko Madina. Tumegusia hapa sisi katika darasa la yufta wa Malik fil Madina, tulieleza kisa cha yule mwanamke ambaye alikuwa anamuosha moja katika marhum. Almuhim, kisa maarufu. Alipofika umri wa miaka 16 na Alimamu Shafi ashaanza kusoma mpaka mashairi ya Waarabu yale ya zamani, kwa hivyo kichwa chake kipevu. Baadhi wanazungumza alikuwa akiangalia hivi ukurasa Imam Malik, Imam Shafi ashahifadhi, mpaka saa zingine alikuwa anazuia page moja hii asiangalie, maanake akiangalia tayari inakuwa ni nuskha, inakuwa ni copy paste. Bongo lake lilivyokuwa liko safi katika kuhifadhi. At the age of 16 years akataka kwenda Madina kukutana na al-Imam Malik.
Mamake hana pesa, maskini fuqara, akauza mali aliyokuwa nayo pale, ndiye akampa, haya, hii ni mali yako, nenda katafute ilmu kwa Alimamu Malik. Akaenda kwa Alimamu Malik, na Alimamu Malik ilikuwa watu wasoma, kisha yeye asikiliza, kisha akifanya sharhi, akisherehesha. Kwa hivyo Alimamu Shafi alikuwa ni mtoto mdogo, hawezi hata kununua kitabu. Wakati huo kitabu ni makurasa. Kwa yule ambaye kwamba hawezi kumiliki kurasa atakwenda kuandika katika mifupa. Kwa hivyo alikuwa amejaza chumbani kwake mifupa mingi, ameandika ameandika. Mama yake akamuuliza, mbona chumba chako kimejaa mifupa, harufu tofauti tofauti? Akahifadhi ile elimu yote, akaondosha mifupa. Kwa hivyo akiingia katika darasa la Imamu Malik hana hata notebook. Imamu Malik akamuona Imam Shafi achukua mate akichora. Mbona mtoto anacheza darasani huyu? Mbona unacheza darasani? Baada ya darasa akamwita, mbona wewe utia hapa ndo naandika noti zangu. Sawa, kishaandika tayari imenasa. Kwani watoka wapi? Mimi natoka Maka. Kam tahfadh min al-ahadith? Akasema mimi nimehifadhi kitabu chako kizima Al-Muwatta. Hapana. Haya, umehifadhi vipi? Kama chukua, fungua peji yoyote niulize. Ndio Alimamu Malik akamfanya mwanafunzi wake. Hata katika ikhtilaf baina ya hawa alikuja bwana kwa Alimamu Malik, na hapo Alimamu Shafi'i ni mwanafunzi wa Alimamu Malik, akamwambia Imam, mimi nimefanya makosa, nimemwambia mke wangu ikiwa nitarudi nyumbani na haujajipamba ukawa mzuri kuliko Alqamar, wewe ni taliq, wewe umewachwa. Na mimi niliporudi sikumwona mke wangu kama ni mzuri kama Alqamar, kwa hivyo mimi nimemkosa mke wangu. Imam Malik ambaye, ikiwa umesema hivyo basi si mke wako tena. Akishuka chini akampata Alimamu Shafi. Imam Shafi akamuuliza, umetoka mbona una huzuni? Akamtolea kisa, akamwambia talaka haijapita. Vipi? Kwa sababu mwanadamu ni mzuri kuliko alqamar, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, katika umbile the best creation. Kwa hiyo hata ukimfananisha na mshukisha, yeye ni mzuri, hata kama wewe umeona alqamar ni nzuri kumshinda, lakini yeye maumbile alioumbiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala fi ahsani taqwim. So kijana na mwalimu wake amenifundisha, akarudi kwa mwalimu wake akasema, al-Imam, ikiwa Ibnu Idris, maana yake alikuwa ni Muhammad Ibnu Idris, ikiwa Muhammad Ibnu Idris amesema faman arada al-ilma fa alayhi bi Muhammad ibn Idris, man arada al-ilma an-nafis fa alayhi bi Muhammad ibn Idris. Haya ni maneno aliyozungumza al-Imam Malik kumsifia mwanafunzi wake. Wamekhtalifiana, lakini alipomuona mwanafunzi wake yuko katika haki, khalas akachukua kauli ya mwanafunzi wake na mawqif. Al-Imam Shafi alipo na safari ni ndefu, alikwenda Yemen. Alipokwenda Baghdad, na Baghdad ilikuwa ni makar ya madhhab ya Abu Hanifa. Alipokwenda katika masjid aliyokuwa akidurusisha ndani yake al-Imamu Abu Hanifa, alikadimishwa al-Imamu Shafi'i kwa sababu yule ambaye kwamba alikuwa ni kadhi katika khilafa Abbasiya aliwahi kumuona kwa darasa za al-Imamu Malik Madina. Kwa hivyo akajua ni kijana ambaye ana ilmu ya kisawasawa, faqaddama al-Imam Malik al-Imam Shafi'i liyusalli bin-nas bisalati as-subhi, sala ya asubuhi. Kwa al-Imam Shafi'i, bismillahir rahmanir rahim ni aya katika ayat surat al-Fatiha, lakini alipoingia alifanya Allahu akbar, lam yatalaffaz bi bismillahir rahmanir rahim. Jamaa wanajua atasema bismillah kwa sababu ni madhehebu yake. Na alipotoka katika i'tidali ya pili hakusoma al-qunut, wakamuuliza mbona umefanya hivyo? Akasema ta'adduban bisahibi hadha almasjid, mimi nimefanya hivyo sikuwa sina hoja, lakini ninamheshimu huyo alokuwa hapa, al-Imamu al-A'zam, al-Imamu Abu Hanifa. Wamekhtalifiana, lakini ma'a al-adab. Wewe unapokwenda msikiti wa watu wanasoma bismillahir rahmanir rahim, mbona usomi? Umekwenda msikiti wa watu pengine wana kunut, mbona wewe hautoi kunut? Au bilaks, Umekwenda msikiti wa watu hawatoi bismillah, kwa nini una lazima kutoa bismillah? Kwa nini una lazima kutoa qunut? Na hii ndio ilmu ambayo kwamba tutakuwa nayo katika hizi darasa, maana ya al-ahkam ash-shar'iyya. Ukiangalia mwisho tumezungumza masala al-amaliya bilijtihad, ay tariqahu bilijtihad, ndio fiqhi. Fiqhi tutakazozisoma nyingi ni amrun mukhtalafun fi, ni mambo ambayo kwamba yana ikhtilaf, na al-ikhtilaf la budda min al-adab. Kuna wale ambao kwamba wako katika madhhab ya Imamu Malik, nakhtalif ma'ahum ma'a al-adab, na ndio maneno waliokuwa wakiyazungumza baadhi ya wanazuoni, nasema qauli sawabu yahtamilu fihi al-khata wa qawlu ghairi khata yahtamilu fihi sawab. Mimi kauli yangu na majuhudi yangu naona kauli yangu hii iko sawa, lakini inaweza kupa ikawa ina makosa kwa sababu ni ijtihad. Ijtihad ni mafhuum. Wa qawlu ghairi khata yahtamilu fihi sawab, na yule mwenzangu ana kauli mimi naiona ni makosa, lakini ina ihtimali ya kuwa iko katika usahihi. Haya ndio mambo lilasaf, umma ulipokuwa uko mbali na fiqhi na kusoma ilmu yao, tukajikuta twagongana sisi kwa sisi, twatukanana sisi kwa sisi, twauana sisi kwa sisi. Mwenyezi Mungu ataondosha matatizo haya, alete wahdatul umma maa al-ikhtilaf, lakini al-ikhtilafu maa al-adab, al-adabu maa al-ikhtilaf. Na insha Allah taala wiki inayokuja tutaanza moja kwa moja kusoma fiqhi ya madhhab ya al-Imam Shafi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla al-khayri lil-khayri wa a'anahum alayhim waffiqna lil-khayri wa a'inna alayhi la tamna'na khayra ma 'indaka bi sharri ma 'indana bijudika wa karamika wa imtinanik ya akrama al-akramin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.